Amina.
Sisi tunatumika tu kama chombo au daraja, lakini Yesu aliyomo ndani yenu ndio anasema kuna watu wangu nawakutanisha nao, ambao mlicho nacho na walicho nacho ninyi mtania mamoja.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unajua Mungu ana watu wake, na hao watu ili waweze kufika mbali anakutanisha na mwenye kitu ambacho wewe unacho. Ndio maana unapokuwa na wote wenye hatima moja mnafika mbali.
Amina.
Haleluya wana wa Mungu.
Amina.
Yaani kuna kitu, kuna mahali ukifika ukiabudu unasema hapa mbona kuna kitu nakitaka kimepungua. Hautafika mbali, uking'ang'ania pale huwezi ukafika mahali. Sasa ili ufike mahali Mungu anakuletea na watu ambao mnania pamoja, mnapiga step kwa kukimbia, kwa sababu kile ulicho nacho na wanachokupatia ndio kile ambacho yani moyo wako unaridhika. Haleluya wana wa Mungu.
Amina.
Na ndio maana tumekuwa tukizunguka kila mahali na tumekubaliana na katibu kwamba angalau hata ikiwezekana kila wikendi kadri Bwana anavyotupa fedha tutawatembea, kwa sababu Mpanda nako walituhitaji, niliahirisha. Katibu akasema mtumishi, naomba nikutumie nauli uende, lakini nikamwambia alipotuma nauli akasema imeshindikana, tunahitajika Lindi. Kwa hiyo Mpanda tujaenda na sehemu nyingine, lakini tukiunganisha nguvu wote kwa pamoja kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutafika mbali, watumishi wa Bwana.
Amina.
Sasa hivi utakatifu, utauwa ndo nyakati zenyewe za mwisho. Sasa hizi watu wana kila kitu, kama ni fedha wanazo, kama ni majumba wanayo, kama ni kila kitu wanacho. Hakuna kitu ambacho wamepungukiwa, isipokuwa sasa watu wengi leo wanatafuta utakatifu. Watu wamechoshwa na danadana, watu wamechoshwa na madanganyifu, watu wamechoshwa na mbarikiwa. Unaambia pokea baraka wakati ana gari, ana nyumba, unabarikiwe nini? Kwa watu wanahitaji amani ya moyo, tulizo la moyo, wanahitaji wapate kitu ambacho kitakuwa ni extra kwa ajili ya kumuona nani?
Mungu.
Kumuona Mungu. Haleluya wana wa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo sasa niseme tu tumefungua semina hii kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tamkaribisha katibu aanze kwa mwongozo ambao tumejiwekea hapa. Kumbuka sisi lengo letu ni kurejesha kanisa katika misingi ya mitume na manabii.
Amina.
Na ndio msingi. Wakati mimi napata semina kutoka kwa Nabii Aston Adam Mbaya, alitufundisha kuhusiana na misingi zaidi ya 20 ambayo iliwekwa na mitume na manabii, ambayo hiyo misingi ndio kanisa la leo tunatakiwa kubaki nalo, ambayo ni neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Nje ya hapo sisi sio imani yetu. Imani yetu inajengwa katika neno la Mungu. Hatuna katiba za kanisa, si mwongozo wa kanisa, si mwongozo wa mchungaji. Sisi mwongozo wetu neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Kile neno limesema ndo imani yetu. Imani pekee itoke kwenye neno la Mungu. Hicho ndo tunashughulika nacho. Kwa hiyo wakati tunaendelea tuwe huru kwa maswali yoyote, changamoto zozote, sababu sisi hapa tumepita sehemu mbalimbali. Mimi unayeniona hapa ni naitwaga muda mwingine katekista aliyeokoka, sababu nilikuwa katekista wa kanisa Katoliki. Niachaga kazi yangu ya walimu nikaenda kusomea ukatekista. Haleluya.
Amina.
Kwa nilikuwa mwanadini. Kama kuna wanadini, mimi ndo nilikuwa mwanadini. Yaani huyu nilimuonyesha kigango nilichokuwa na ulikiona kiko Alafu kwenye halmashauri.
Kikubwa sana.
Kina pale kina shule kama tatu pale. Moja advance 1 mpaka 6, nyingine 1 mpaka 4, nyingine 1 mpaka 4. Kwa nilimuonyesha kwamba kama ni mwanadini nilikuwa mimi. Lakini uone Bwana anapowaita watu. Baadaye nikaingia, niliokoka. Bwana aliniita nikaokoka TAG. Baadaye Bwana akaniambia natakiwa kutoka, ndo nikaanza hii huduma kulingana na misingi ya nini? Ya utakatifu. Kwa hiyo mpaka leo tunao mambo mengi ya kushuhudia, wana shuhuda nyingi hapa. Tukisema tupige shuhuda tu hatutamaliza. Tutakaa turudi kwanza kwenye neno, shuhuda zitakuwa za baadaye sana.
Amina.
Kwanza tujengwe kwenye neno, alafu shuhuda ni za baadaye. Hapo tumechoka, ndio tunapeana shuhuda kwa ajili ya kujengana, ili mjue mkini naweza kama mkawa mnafikiri hivi inakuwaje, tulikuwa na dini kuliko hata watu wengine. Sisi tulishikilia dini vizuri mno. Huyu jamaa ameshikilia, wakati nafanya naye kazi atashuhudia, alikuwa mkuu wangu wa shule moja huko, alikuwa ni msabato huyu jamaa. Huyu amesali sabato miaka 10 na ngapi?
13.
Wawili au zaidi, Yesu yupo katikati. Kwa tuko wengi na malaika wa Bwana na Bwana yuko hapa.
Amina.
Fanya tendo pale, wakati mtumishi anatupokea tukamwambia tuchukue video ili wakati kanisa linapokuwa kubwa tuje tukumbushie video kwamba ulitupokea na mabegi tukawa watu hawa. Unakumbuka nikwambia? Ehe, huyu nilikuwa namwambia vitu, angalia. Baada ya muda sema nathibitisha mimi naendaga kwa imani, naangalia kile Bwana anasema. Wakati nabii ananitumia audio call, wakati nabii ananitumia audio call kwamba niko tayari kuja Mbinga, nilimuonesha huyu, nilikuwa na maombi toka 2022. Nabii alikuwa akienda Dar es Salaam, wachungaji wa Dar es Salaam wanasema hamna kwenda wapo, wanamkumbatia. Wanasema hamna kutoka, hamna kutoka. Nikasema haina shida, tusubiri wakati wa Bwana. Na wakati nasikiza video call, nabii anafurahi kabisa, anacheka, niko tayari kuja Mbinga, ninayo hapo, naweza nikakupigia ukaisikiliza namna ambavyo Bwana anajibu. Nikamwonyesha niliomba tarehe ngapi? Nikamwonyesha tarehe 5 mwezi wa pili.